Ninachosema ni hivi, mimi na wewe tumezaliwa mara ya pili kupitia nini? Sikio. Tulisikia habari za Yesu Kristo, hizo habari zikatuzaa mara ya pili kwa Roho wa Mungu ndani yetu, zikatufanya sisi kuwa wana wa Mungu. Sikio. Na kukua kwetu sisi kufikia sehemu ya ukomavu, tunakuwa kupitia sikio hilo hilo. Kwa hiyo kwa lugha rahisi naweza kusema sikio au kusikia ni njia ya uzazi ya kumzaa mtu kiroho, na vile vile ni njia ya kumfanya mtu akue, ale na akue, akomae kiroho. Kitu ambacho shetani anachopambana nacho siku zote kwa sisi ambao ni familia ya Mungu, hatamani tusikie habari zinazohusu nani? Na Yesu Kristo. Maana najua chochote ambacho unaweza kusikia leo waga kinakuja kujenga picha wapi? Ndani ya moyo wako. Ukisikia sana habari ya pombe, ukisikia sana habari ya wanawake, ukisikia sana habari ya uharibifu, kuna picha ya uharibifu itaumbika ndani ya moyo wako. Kwa hiyo leo shetani ni mjanja, hataki watu wasikie habari za Yesu Kristo. Anajua sura ya Kristo itaumbika ndani ya mioyo ya watu kupitia kusikia. Leo mioyo ya watu haipo kwa Kristo Yesu, haipo kwa Mungu. Mioyo ya watu ipo kwenye vitu, ipo kwenye matukio, kwa sababu ndizo habari wanazozisikia zaidi. Na ongea mtu hapa jamani. Paulo anaandikia kanisa la Korintho, kuna Korintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Anasema hatupambani vita vya mwilini, vita vya kiroho, kuangusha ngome za mawazo. Kila mawazo na kila elimu inayojiinua, kila mawazo na kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo vita, uwanja wa vita shetani anaopambana na sisi tunaoamini Yesu Kristo ni kupitia akili zetu. Akiweza kukamata akili, anajenga ngome ya mawazo ambayo itakuwa ni kinyume na kila wazo au kila elimu inayohusiana na Yesu Kristo. Unapokuwa unasikia habari za Yesu Kristo, kuna ngome za mawazo zinaharibiwa zinazohusiana na mila, desturi, malezi, tamaduni, miungu, zinaharibiwa kwa kusikia habari za Yesu Kristo. Usishangae hivi leo wengi leo wanaambiwa habari za watu, habari za watumishi wa Mungu. Ndio maana mioyo ya watu haipo hata kwa Mungu, ipo kwa nani? Kwa watumishi wa Mungu. Mimi niko hapa mbele yenu sio kujizungumzia mimi. Paulo akasema tuzungumze habari zetu katika hekima za kibinadamu. Tumeletwa kumzungumzia Yesu Kristo. Grace of the Lord Jesus Church inamfunua Kristo kwenye mioyo ya watu, ili kila anayesikia picha ya Kristo iumbike ndani ya moyo wake. Kwa kuwa Kristo ni uzima na Kristo ni nuru, chochote chenye mauti na uharibifu na giza hakiwezi kukaa na mtu ambaye Kristo amefunuliwa ndani ya moyo wake. Mpige Bwana.